Yaliyonikuta bora ukweli, lakini si wanawake tunapenda sana uongo, yaani tunapenda kudanganya sana. Yaani nimeona kwamba hatupendi ukweli, lakini tukisha kutana na changamoto.
Yeye alishakupa zawadi gani labda ya maana?
Zawadi aliyonipa mimi ya maana,
Cool.
kwa sababu kwa vitu nilivyompa nikitaja zawadi ya maana ni vizawadi tu vya kawaida, yaani vya kawaida kawaida, lakini kwa mapokezi yangu nilikuwa nahisi ni zawadi kubwa sana, yaani sana sana, sijui nisemaje, yaani nilikuwa naona zawadi kubwa sana, kwa sababu kuna muda unaweza ukaletewa hata pipi ile kwa mtu unayempenda, yaani unahisi umepewa gari.
Hivi mtu akikwambia ukweli kwenye mahusiano, ukweli ambao unakuumiza, labda hakutaki, labda hata kuoa, labda fanya maisha yako, na akiendelea kukudanganya, kwa upande wako heri lipi?
Kwa yaliyonikuta bora ukweli, lakini si wanawake tunapenda sana uongo, yaani tunapenda kudanganya sana. Yaani nimeona kwamba hatupendi ukweli, lakini tukisha kutana na changamoto tunaona bora ukweli.
Mtazamaji, ni story ndefu ambayo natamani upate full story, na ndio maana nilikwambia awali kwamba hakikisha umesubscribe ili uweze kupata story nzima mara nyingi, kwa sababu hizi story ni story ambazo zinakuwa zinaendelea na mara nyingi zinakuwa ni story ambazo zina sehemu moja, mbili, tatu na kadhalika. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe usipishane nayo. Nataka kufahamu, baada ya kufahamu ukweli sasa, hapo katikati najua tutakuja kupiga story wakati mwingine. Baada ya kufahamu ule ukweli kwamba huyu mtu yupo kwenye mahusiano na huyu na ameshatoa mahali na kwenye uzuri wewe mwenyewe umesema ni mzuri zaidi yako, ulifanya maamuzi gani labda?
Maamuzi niliyofanya mimi, nilitamani mtu wangu aniambie.